Kabisa tunapenda kutoa shukrani zetu kwa kampuni hii ya SportPesa ikiongozwa na kiongozi wao Mr. Tarimba. Sisi kama wachezaji tunapenda kuishukuru sana kampuni ya SportPesa kwa sababu imekuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka leo hii na tumeona mafanikio makubwa sana kupitia kampuni hii. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajifeel happy sana kuwa pamoja na kampuni hii, na unapoona maendeleo yote ya klabu tunafanya vizuri, yote hii ni kutokana na kampuni hii, kwa sababu kila kitu kinakuwa kwa wakati. Bonus zetu popote tunaposafiri tunalala vizuri, kila sehemu tunakuwepo comfortable kabisa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunapenda kutoa shukrani zetu sana na sisi kwa kuiahidi kampuni hii, si tutaendelea kupambana, tutaendelea kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kuitangaza kampuni hii, lakini pia wao waweze kujivunia kwamba tumeweza kuweka pesa zetu sehemu sahihi, lakini sisi wenyewe pia tukijivunia kwamba tuna wadhamini bora zaidi. Kwa hiyo nipende tu kutoa shukrani kwa kiongozi pamoja na shirika lao zima kwamba sisi tutaendelea kupambana mwanzo mpaka mwisho. Kwa bahati mbaya tumeweza kutoka katika mashindano hayo makubwa katika hatua hii tuliyotoka, lakini mimi naamini kabisa wao kama wao hawawezi kufa moyo kwa ajili tumetoka hapa, kwa sababu wanajua kabisa kwamba hii ni klabu kubwa na wameweka pesa zao mahali salama. Kwa hiyo mimi napenda tu kwamba kuwaambia kwamba wasife moyo, waendelee kuwa pamoja na sisi, waamini kwamba msimu ujao tutafika mbali zaidi hapa tulipofika, kwa sababu tumeshajua wapi tulipoteleza. Kuteleza sio kuanguka. Kwa hiyo tumeteleza hapa, lakini nafikiri msimu ujao tutafika mbali zaidi, na wao watajivunia kuwa pamoja na sisi, na sisi tutaitangaza SportPesa mbali zaidi. Kwa hiyo mimi napenda kuwashukuru kwa wote mliojitokeza. Mimi kama mmoja wa wachezaji tunapenda kutoa shukrani zetu sana kwa siku hii ya leo. Asante sana.
Umetisha sana. Tunashukuru sana. Moja kwa moja naomba tukabidhiane cheki. Maswali kwanza, afu tuweze cheki. Maswali, Priska, karibu. Unajitambulisha umetoka media gani, alafu ndio unauliza swali.
Sawa, naitwa Prisca Kishamba natoka Clouds. Kama niko sahihi mtanikumbusha, mkataba huu utakuwa umesaliwa na mwaka mmoja, naomba kukumbushwa. Kuna mazungumzo yoyote ya awali? Kwa sababu inafahamika hata unapokuwa na mkataba na mchezaji katika mwaka mmoja ama miezi 6 ni lazima muwe mmekaa mezani kujua kwamba tunaendelea ama hatuendelei. SportPesa na Simba, kuna mazungumzo yoyote ya awali kuona kwamba wakati huu mko kwenye mkataba mwisho wa mwaka wa mwisho wa mkataba, kwamba mnazungumza kwa ajili ya maboresho na kuangalia pale ambapo patajaziwa ili kuweza kufanya kazi kama ambavyo tumeshuhudia?
Ungependa nani ajibu swali hili? Barbara.
Barbara.
Swali zuri sana Priska. Karibu.
Ningemwachia kakaangu kwanza basi ajibu, alafu nitaendelea.
Sawa.
Mjanja sana. No, the fact is, unajua panapokuwa na contractual obligations, hiki atafanya huyu, hiki atafanya huyu, kuna terms nyingine zinaelekeza jinsi gani majadiliano ya renewal kama itakuwepo, extension kama itakuwepo, au a new contract. Hiyo inaelekezwa baada ya muda gani mtaanza kuzungumza. Sasa ule muda ukifika, of course tuta approach Simba na tutafuata tukiwa na confidence kwamba watakubali. Sijajua upande wao, lakini sisi tungependa tuendelee kuwa na mahusiano na Simba Sports Club tena kwenye improved terms za mkataba. Hiyo tunapenda, iko wazi. That is our position kama kampuni. Sasa mnaweza mkambana yeye hapa na iwe katika record, siku nikimfuata sinipe tabu.
Sawa. Sio.
Msogezeni mic. Lakini inahitaji sana hiyo sauti.
Kama shahidi.
Ushahidi mzuri kaka.
Na atawaaminisha Watanzania.
Kwanza Priska, nakupongeza kwa swali nzuri with perfect timing, kwa sababu kakaangu Abbas, Uncle Abbas, juzi tu tulikuwa naongea pamoja na CEO Pavel kuhusu extension ya contract. Kama Simba tuna nia njema, tuko tayari ku extend, but kikubwa ni thamani ya ligi na thamani ya Simba imepanda, na thamani yoyote inayopanda inamaanisha hela pia iongezeke. Na nisingependa kumweka kwenye kona kwa sasa, bado tunaendelea na mazungumzo. Vile ambapo tuliona thamani ya contract ya Azam na bodi ya ligi na TFF imeongezeka, ni vile vile tungependa contract zozote Simba ambazo tunaingia, kwa sababu leo hata kwenye usajili utaona tunapokaa na mchezaji fulani tulipomsajili miaka 2 au 3 iliyopita na leo ni almost double, kwa sababu style tunapocheza, mazingira ya kazi na thamani yao kama wachezaji kwa ujumla. Hawezi kusema moja kubwa kuliko no, thamani ya wachezaji wa Simba kwa ujumla imepanda. Leo hii dunia nzima namjua Ibrahim Ahmed, namjua GADIEL MICHAEL, namjua David Kameta kama Duchu, because anacheza Simba, na kila mmoja timu kwa ujumla na mchezaji pekee ana brand yake. Leo niki Google Duchu, who's Duchu? Kila mtu anajua ni David Kameta. Gadi, who's Gadi? Gadi is GADIEL MICHAEL. Kila mtu anajua. So tunapoongeza thamani ya timu kwa ujumla, mikataba yote lazima tuongezeshe. Mwisho wa siku kama club nilivyosema, tuko tayari kuendelea na mazungumzo. Tulianza mwezi wa 3, mwezi wa 4, na tulisema ngoja tupumzike kidogo, tuendelee na mashindano ya kimataifa. Tunapomaliza ligi tunaendelea hivyo hivyo. Asante Priska kwa swali nzuri.
Mimi nilifikiri atalipiga chenga, sio? Lakini yuko very positive.
Maswali mawili ya mwisho yanahusiana na event hii.
Asante sana.
Karibu, karibu.
Mkurugenzi, mimi nilitaka swali dogo tu kwamba mimi naitwa Saidi Makala kutoka Channel 10.
Jitambulishe.
Msimu wa mwaka juzi wakati Simba inashiriki mashindano kama haya, ilifika hatua kama hii ya juzi iliyotolewa na walifanya vizuri sana. SportPesa mkaona kwamba ili kuendelea kuipa hadhi yake mliandalia timu kutoka nje, akawa ni timu kubwa ya Sevilla ikaja kucheza hapa. Pengine kwa msimu huu mnafikiria nini wakiwa bado wa moto moto?
Sasa tuko kipindi tofauti, uelewe kuna duniani kuna COVID. Kuna restrictions kubwa sana. Hata mashindano yetu yale ya SportPesa Cup tumeshindwa kuyafanya kwa sababu ya hali ya dunia ilivyo sasa hivi. Hivyo hili sasa hivi hatuwezi tukalifikiria hivyo kwa sababu hata kuipata hiyo timu, unajua huku watu hawatuamini sana kwamba sisi wagonjwa sana. Bahati nzuri sijamuona hata mmoja hapa amevaa barakoa upande huo na upande huu. Showing that we are safe.
Yupo Hussein.
Nani?
Hussein wa TBC.
Hajiamini, labda yeye mgonjwa pengine. Hataki atupatie sisi, sio kwamba yeye ana hiyo ndio maana imekuwa ngumu sana kuweza kufikiria sasa hivi.
Swali la mwisho.
Huyo yupo bado.
Vipi?
Sasa anajificha.
Kuna ugomvi mzee, mbona unaondoka haraka haraka?
Nataka nipige kasi.
Eh?
Nataka nipige kasi. Maswali hawana tayari.
Maswali yameisha.
Kuna watu wanataka kuuliza tarehe 3 tu kakataza
Naomba
Tarehe 3 ina nini?
Mimi sina swali.
Tarehe 3 tuna mechi.
Kama
Sasa mkibadilisha time ndio matatizo ndio hayo.
Tupate kadi.
Ile mechi ingesubizwa mbele jana, mechi ingesubizwa mbele.
Tunapata kanuni.
Yes, Mr. Femi, nadhani tukasogea kidogo.
Sawa, vyovyote vile you guys mnaweza mkatunini.
Sawa, ngoja ngojeni jamaa wasogee mbele.
Done. Hamna. Fupi. Simtondoe si? Mesha.
So that's simu, kila kitu.
Nataka kalamu.
Kalamu, kila kitu.
Nini? Nini tena?
Si tukae hivi eh? Barbara. Yaani picha ya uchumba hiyo bwana. Tuko kazini bwana. Picha ya uchumba ndio lazima uonyeshe handsome boys.
Basi Barbara basi mtoto kwa ajili ya mtoto.
Yeah?
Duchu, usogee.
Sasa unfortunately kupeana mikono hapa tutapiga hivi.
Mama mkono. Sasa msogee tu, sio kama mnaomba mtoke.
Tutapiga hivi. Si ndio?
Sogeeni, sogea.
Eh?
Ah, ndio mafanikio yenyewe.
Ah, sasa kwanza hii ofisi alafu baadaye wataingia.
Wataingia. Wataingia.
Tutaingia.
Awili.
Tayari eh?
Haya, karibu. Mkono kama kawaida.
Ah, sasa tutapeana.
Hiyo unajua hii tayari, tukiwa hivi tayari tushapiga.
Sasa unataka tufanyeje?
Mpokeana mkono sasa hivi. Tunahitaji picha nyingi za
Ah.
Huyu Duchu hajashiriki kwa namna moja ama nyingine.
Au wachezaji wenyewe.
Watafanyisha peke yao, okay. So you guys wenyewe. Mtaondoka naye au nipeleke benki?
Haya, tayari.
Nje. Anta ila.
Basi fresh tayari.
Simba moja.
Haya.